Ndugu mtazamaji wa Z Sound Media, jero chimndani mwe Tanzania. Kuna msanii wetu chimbasize yoyote hamanyize basi gauka karibu na chue, gauka karibu na TV ya Z Sound Media no manyo no nyani. Mara nyingi sana ikitana msanii mkulu ambaye akutonga Madebe. Kama humanyize no manya no sevino. Karibu kwa mazina itangwani.
Asante. Mimi kwa mazina wanifahama kama Mdugi. Iyo nzina jangu da sana, lakini vile vile iyo nzina jangu da ukoo. Kwa nagamba Mdugi, mtu mjima animanya, mwana naye animanya. Kwa dajitosheleza hiyo.
Zina jako daichinde.
Sio mbaya kwa sababu chifamilia huenda nkalonga kuna mtu kumbe ndugu yangu. Mimi zina jangu mie Mkomwa. Mkomwa Juma.
Mkomwa Juma Mdugi.
Vile vile sipendelea kulilonga zina dangu kwa sababu hano kama kunyumba. Sio kila sehemu chalonga mai, lakini kunyumba nkunyumba tu.
Yeah. Mdugi, kuna movie zako tukuziona ukuactia sana na msanii mkuu sana ambaye ni Madebe. Kwa hivyo cho chikumanyira historia yako ni mtu ambaye uishi ndani mwe Kenya, ndani mwe Kakuma, ndani mwe Tanzania kubulabula vipi?
Kula wakati wa kupambania tu kwa sababu waelewa mbuli za talent. Unagaluka mtu kupenda chintu fulani. Basi wiradhi hata ukakosha kuja, lakini chintu chia tena bwani uchipate.
Yeah.
Lakini menami kuiza kwangu kuno na nina imani kwamba neza kuno kuna msanii ambaye nankamwaza sana mwa akili yangu, nze nionane naye, nze nitoze mkono, naona bula mahali fulani.
Ambaye na
Msanii huyo mbona danka mkanda, lakini sifanikiwe kuonana naye.
Kubulana na ni msanii gani?
Mimi nakawaza sana kuonana na Gabo.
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 Akili huyo ku ndani mwe Kenya ukale kula kwa sababu ya kipaji chako au kula watu wakole maisha?
Ni vintu ambavyo vihamwenga. Kwa sababu vintu vichagambwani vintu vikushabiana. Silawa kwa sababu maisha haja tayari kwanza wantu hivyo siku zikwita wazidigoka mtu mjima wakala hali na wazazi wakaola maisha yako.
Maisha yako.
Lakini vile vile mimi katika mukupambana kwangu mimi nankawaza siku jimwenga kwamba nizengeluke msanii mkuu, nize nije kupitia sanaa, nize nivale kupitia sanaa, kila chintu changu ngaza jamani nize ndamanye kupitia sanaa.
Mashallah. Ukizama ndani mwe Tanzania, kuna changamoto zote za ujihire, changamoto yote uje ujihire mpaka ukaweza kubirana na ukaweza kugeuka msanii, kwa sababu chilonge msanii wa sasa hivi. Msanii mkulu chinalonga kwa sababu ni msanii kwa sababu akitana wasanii na watu wakulu pia manyikane. Kuna changamoto yote je kumbane nayo mpaka wewe sasa hivi cha kuona mudi TV wala cha kufinya. Yani ukizama ndani mwe Tanzania.
Wajua changamoto igaluke mali. Nikeze mwe Tanzania sigura na changamoto nguru sana ambazo ni nyingi, lakini ndio wachukuda kuzielezea kutokana na muda. Kwanza kabisa imanyikane kwamba tasnia ya filamu, kwa sababu mie nuko nibezie tasnia ya filamu bila hela ekudahika nama. Simaanishe utajiri male, hapana. Tasnia ya filamu bila huna shilingi 100, 200 ya kuja, wewe bado unatugeuka mtu male, kwa sababu kumbuka weye huna chindu, labda una kipaji tu, lakini huna zina.
Kuna wapi?
Huna zina, huna mapesa. Kwa hiyo kama huna zina, huna mapesa, lazima ili ukamkole mtu mkulu akuhe zina.
Hasa kula mapesa.
Alafu anakuhedi zina ukakole mapesa. Aluse unabura na mtu mkulu, yeye anga kutume asekukuliha, lakini kukutuma kwa kukuja yeye apata mapesa, wewe vyo kuonekana kwa TV yeye atenambwani apata mapesa.
Mapesa.
Lakini wewe nawe washukuru mbwani vya kuonekana najitangaza na gauka mkulu. Wewe alafu changamoto za kunyumba kwako manye za kunyumba kwako kwa muda uja mpaka ukaweza kugeuka wewe fulani watu wakumanya.
Kabisa. Sasa kwa hiyo mtu wewe ukaanza filamu hii no handa na juu yako mwenyewe na pia na hukalija au nokali.
Kilonge vino unaita location, unaita set na unaita kambi, wewe unaita kuja unalumwa na uhudumiwe. Matuzwa nsala na uje kusokera kuigiza walonga wahigwa muda kuhumuzika, ona.
Ah, kwa muziki.
Lakini kwamba kulihigwa chikulu olihwema no higwe maybe nauli, ona.
Ya hande yako kuja na familia yako kuhiga.
Aho higoma kwa sababu wewe mwenye wajitafuta, lakini unabula level fulani. Mimi kama mimi uselo nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Sande kulonga mbuli nyingi makina tena bwana. Nashukuru Mungu.
Pia cha kumanya we na Madebe bwirana. Yani akugawise bwirana na Madebe. Kuna mtu yose ya akubwira akubwirishana na Madebe au kumkaule mwenye binafsi yako.
Kwa chizigula chake sikudimanya mali. Kuna mbuli kugamgwa usahili.
Sahili manake mbwa.
Audition.
Eh?
Audition.
How audition eh.
Usahili nuo nisababishe nibwirane na Madebe. Mie katika muku hangaika hangaika kuna kwa sababu of course mimi sikonga kuigiza tanguni ni kuja kunyumba.
Ah, nakuigiza movie kama kawaida.
Movie za kawaida mbani. Hausenkeze kuno sibura kuna watu wantanga haja rangi tatu haja lakini nka group si kampuni mara.
Ah,
Ta haja naona chapoteza na muda kwa sababu mwenye hela yo kuja sina wenenge zona zize muda wangu ngoda hekuniliha.
ah,
Naona tena mbwani chilekane. Neza naho tunabwirana na bwanga bwanga watu wakulu tu lakini wao watu wa comedy. Mimi nami si basic na comedy man.
ah, kwa comedy huyu komali.
Madebe naweza kubwirana naye vino mie siku dimwenga na simu yangu ni mndani mwe Facebook nabwirana na tangazo nikugamba kuna audition, kuna wasanii wakungwa wakaigize.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama mtu yoyose uja na kipaji na najitokeze na chibwirane ukumbi na utajwa na itemeke haja.
Ah, ah,
Kwa wantu haja muita haja mwakuchujwa huyo naonekane sawa basi atenda pia jina.
utaki hai.
Kwa haja chita haja kwanza nanimoga sana.
Mhm. Na mhm.
Nanimoga sana. Kwa sababu sibula haja na chiwantu mbokolo na 80 kama na 4 na 5. Chizigula kuda vedi.
Simanya.
Ha. Basi mwa wantu meimwenga kama 80 na kuungwa wantu 40.
Mhm. Ah,
Kuungwa wantu 40.
40. Mhm.
Kwa hiyo haja chidamanyizwa audition haja bahati edi mesila wa mtu wa 9. Katika mtu 40 wakungwa sipatikana mtu wa 9. Kwa hiyo kula wa haja naho nipatile nafasi ya kutana mbwani ya kuigiza na Madebe. Na nafasi jampatile haja bahati mbaya muvija sijendewa kuigiza mali. Kwa sababu mie sichaguliwa, mie nichaguliwe kunyumba. Mie na mvere na wazana waili. Kazangu hose nenda nenanda ya mwanangu wa kaidi.
Mm.
Mie kungante kuja mkazangu kuna tena bwana tozeka usungu.
Eh.
Nosishindwa kuita. Lakini tayari kuja wanipitisha kare. Kwa hiyo muvija haja mbongwa nkaigize haja.
Mm.
Nakumbuka etangwa zina jake dini lawa lakini sijendelea kuigiza mali. Kwa za kupata ina movie iendelee yani baada ya ija na nizile kuigiza. Alhamdulillah mbuli later.
Zihi changamoto walonga vikusola unaazana changamoto ya wena mkazio kwa sababu kuigiza mtu adakuroka kwa mtondo kuwa na chiro au njioni wapata muda vihi wa kuikaa na wewe, yani wajipanga vipi kupata muda kuikala na familia yako kwa hamu? Mhm.
Changamoto ziao. Changamoto ziao lakini we design mbwani ni nkasola mkazangu kamanya ina mie mimi ni msanii na simgambira kwamba mimi vino kuniona sawa sawa noishi na mie kwa shida na raha kazi yonku kudamanyose wino inabidi uimanye nino lakini mie mbuli ntogole moyo mie nkugoka msanii.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo msanii nao mubwire saa nyingi hano hata saa 8 za chiro naungigwa na tena vi na fosa.
Ya, Madebe ni mtu wa aina gani? Sababu katika wasanii wetu wa Chizigula ngwe upatile bahati ya kugeuka ya kufanya kazi na Madebe. So Madebe ni mtu wa aina gani? Anakuwa karibu na nyinyi anafanya kazi wake.
Oh, Madebe ni mtu wedi. Madebe ni mtu wedi. Hakuna binadamu ambaye achumire tu akoshize kasoro mali. Lakini yani mtu wedi maybe unagauka kwa kambi yake no uje no kwanza kuna mbuli ugambwa kama family haja. Kwa unabula haja moja kwa moja kuhokera kama we ni familia yao.
Familia. Mhm.
Kwa unagauka na Madebe pamoja na watu wake wose ni upendo tu na amani.
Mhm. Mashallah. Au nyi we huku we dawa hapa amemposhagia haja Madebe. Au we tu kama mkivyake vyake.
Haja ana kampuni.
Mm.
Ana kampuni mbili. Kampuni ya kwanza ni kitangwa LP Media.
Mhm.
Hiyo kampuni ambayo ilaviza watu wakulu wakulu.
ambao watokana na Madebe. Mfano mdodo kuna Bwanga Mwenga kutangwa Isarito kaniva kumanya. Kuna kina Idayaboli kaniva ukawaona. Kuna watu wakulu sana kina Uchikiota iwala vao LP. Lakini mimi ni mweka kampuni ambayo gamgwa Mali Media.
So twakumanya kama kwa sasa ino movie nyingahi ambazo zimndani mwe YouTube kujamanya we na Madebe mazina yake, ili mtu chino chikulonga hano sasa vino msina cha daka au cha mbuli hapo chipangire mtu ili uyataje mazina yake akakusa chimwe YouTube akaukaula akupata.
Mie mpaka sasa vino alhamdulillah sidamanya movie ntatu na Madebe. Movie ya kwanza itangwa Mkinda.
Mkinda mwe YouTube andikwa hivyo.
Yumo mwitu andikwa Mkinda.
Kwa hiyo una search unaita mwe YouTube unakuandika Mkinda yeza kama kawaida.
Yeza kama kawaida. Movie ya kaidi yagamgwa Maria Ndimu.
Mariani.
Hiyo ni kama series.
Sasa wewe kuna kwa kama hiyo Mkinda.
Mkinda mie si act kama extra, lakini ni extra ambaye ana nafasi yake.
Kwa vita sehemu nyingi lakini.
Sera sehemu nyingi, si nyingi sana lakini nivo manye unaigwa nafasi. Hata unaga mgwa jiha hano, wajiha chindedi. Yani ujihe lo vinazoga mbizo jiha hano. Kwa mwe Mkinda mie kama sijiha tu. Mwe Mkinda kama sijiha. Kwa hiyo kadri vya siku zikwita nivo na nafasi tena bwani yapatikana.
Ya karibu.
Kwanza chimanyikane kitu chimwenga. Kati ya kuimba na kuigiza movie kuna tofauti. Kuimba kwa daftari jako waandika wamanya mia kunga kachema.
Wandi.
Au labda we waandika mimi naweza kuchema. Wamanya mia kunga kachema. Lakini kwa movie kuna kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake kwamba nafasi ino kuda kucheza lazima acheze yuno.
Mtu fulani ha.
Alafu nongo sinye lika jetu watu wengi sana wakunga kuigiza. Kwa hiyo nobwile movie ya munga mtu fulani ambao chiwantu kwa maybe chiwantu kama washano hano. Chose washano suwe movie ngulu lakini chongwa chicheze patino chochose cha fiti mwe pati mwenga.
Imwe.
Ina maana mwashano suwe na cheze yuno.
Umwe.
Kwa hiyo haja mwashano chuwe huyo nagauke mkali zaidi. Mie nakacheze nafasi.
Kwa sababu ya yeye. Ha.
Kwa kupata nafasi special mwezi na nani mwezi kampuni nkulu kama zia simbuli ya mchezi gomani. Kwa hiyo movie ya kwanza sijiha kama Mkinda, movie ya kaidieza Maria Ndimu kidogo jamanya.
Maliandi mo sa mwe movie ya Maliandi.
Maria Ndimu sichimala kama mtu ambaye ni mtu ambaye serious, lakini ni mtu ambaye ndugu yangu mie kafa kwa mazingira ambayo ya kutatanisha, kushindwa kueleweka.
Ya siona movie. Aha.
Kwa hiyo kama hivyo tunonga chikonge kueleze afu movie unaivina wageuka ya forsa mche.
Watu na wenye na watu na akaitwa akaisinye mwe YouTube channel inshallah movie ya katatu.
Movie ya katatu yagamgwa Chaki.
Ya.
Movie sio ile nafasi yedi sana.
Kwa kama hiyo hiyo na.
Movie ya Chaki siekti kama mbuya we Madebe. Siekti kama mbuya.
Ndani mwe YouTube.
Indani mu YouTube. Na haimulime kwa sababu
Ila waini. Ila waini hivyo ila
ina muda.
miaka ya bura.
Hapana. Lakini mwaka gulo, mwaka unoma. Movie ya ivo ilawire ni igulwa nani Zuku Kenya na waigulao. Kwa hiyo na haika mu YouTube na haimulime. Lakini sasa vino mu YouTube yumo.
Katika movie zino zintatu zose utajize ni movie gani kuli iku we actie upatire mapesa mengi au ikulihire sana mpaka na wao mwenye na walonga bihano mashallah mimi ni msanii pia. Movie gani katika zino zintatu?
Movie zino zintatu, movie ambayo mie inihire kipato chedi kulingana na muda, kwa sababu naubwire chipato labda nchidodo muda ni mtali, lakini chipato nchidodo lakini kutumia maybe siku limwenga. Kwa hiyo ino sasa ikuliha. Kwa aho nonga nsinye Maria Ndimu ililiha.
Maria Ndimu.
Maria Ndimu ambayo ijapokuwa nina changamoto zake lakini iniliha kwa kiasi chake.
Ikuliha vedi mashallah.
Iniliha vile.
Pia kama kuna msanii wowote hujachivigula au kijana yoyote hujachivigula ene yakuwa kuinukira kulanga au kama msanii mkulu au kubwira na Madebe, we kama via we Madebe chilongo na namba yake washirikiana naye. Kwa mfano kizamu akulonga mimi nongo uniunganishe na Madebe nibwirane naye ni movie kama mie, we nomsaidie kama vipi kijana huyo?
Mie cha kumsaidia kijana kama huyo labda chimsaidie kugurisha na wasanii wakulu watu. Kulingana na Madebe ni mtu ambaye hakuonire mahali kudamanya kazi, hakuhe kazi mali.
Maybe ugeuke wahudhuria mama